Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Oh, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tuketi katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni mchana mwingine mwema ambapo Mungu ameufanya kuwa katika maisha yetu. Naamini ya kwamba umehifadhiwa vyema na Bwana. Haijalishi mambo yamekuwa yanafanyika namna gani katika maisha yako, lakini asubuhi ya siku ya leo yupo Mungu ambaye ana makusudio mema na maisha yetu na mambo ambayo hatutarajii ya ajabu katika maisha yetu labda yanakwenda kutendeka katika ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo tunakujaga katika nyumba ya Mungu sio kwa sababu tunajua tunakujia pesa ama kitu kingine. Tuko hapa kwa sababu the presence of God is together with us. Na kama uwepo wa Mungu katikati yetu, then kile ambacho ni kigumu sana kinaweza kikafanyika kwa urahisi wakati tupo katika uwepo wa Mungu. Asubuhi ya siku ya leo nimeokoka. Majina yangu ni Reverend James Wamuea. Nahubiri nikiwa nimeokoka na ninampenda Yesu kwa sababu ya kunihifadhi. Siku ya leo nataka tuongee neno la Bwana na ninataka tuseme ya kwamba our God is able. Hiyo ndio message ambayo Mungu akanipatia. Our God is able, na hii ni watoto wa Mungu. Bwana anazungumzia ya kwamba Mungu wetu ako na uwezo na Mungu wetu yuko na nguvu na Mungu wetu atafanya zaidi ya vile tunafikiria. Biblia inasema ya kwamba mambo mengine Mungu atatenda hata hatukufikiria, hata hakuna mawazo yanawaza, hata hakuna mdomo umeyaongea yale Mungu anakwenda kutenda. Nani angelisema kutakuwa magonjwa na bado Mungu atuhifadhi, Mungu atuokoe? Mchana wa siku ya leo nimekuja hapa kutangaza that our God is able to do exceedingly abundantly more than we can ask or imagine in the mighty name of Jesus. Ningelipenda tusome neno la Bwana kwenye kitabu cha Daniel chapter number 3. I'll read from verse number 16. Daniel chapter number 3 from verse number 16. Biblia inasema hivi, Shadrach, Meshach and Abednego replied to the king, O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it, and he will rescue us from your hands, O king. But even if he does not, we want you to know, O king, that we will not serve your gods or worship the image of God you have set up. Then Nebuchadnezzar was furious with Shadrach, Meshach, and Abednego, and his attitude towards them changed. He ordered the furnace to be heated 7 times hotter and than usual. He commanded some of the strongest soldiers from his army tie up Shadrach, Meshach, and Abednego and throw them into the blazing furnace. These and other men wearing robes and trousers, turbans, and other clothes were bound and thrown into the fire. The king's command was so urgent that the furnace was hot, that the flames of the fire killed the soldiers who took up Shadrach, Meshach, and Abednego. And these three men firmly tied fell to the fire. The king Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement and asked his advisors, "Weren't there three men that we tied up and throw into the fire?" They replied, "Certainly, O king." He said, "Look, I see four men walking around the fire, unbound and unharmed. And the fourth looks like son of God." Nebuchadnezzar then approached the opening of the blazing furnace and shouted, "Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out, come here." So Shadrach, Meshach, and Abednego came out of the fire. Baba uishie milele katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa siku ya leo mara tena tumeunganika katika nyumba hii inaitanishwa na jina lako, nikaweza kuhubiri part 2 ya injili tunaita Our God is Able. Ninakushukuru kwa sababu ukanenea moyo wangu, ndio nikaweza kunenea watu wako. Ninakuomba mchana wa siku ya leo, waliovunjika moyo, waliofika mwisho, wale ambao wako discouraged, Jehova, kupitia neno lako la siku ya leo ukanisaidie kwa jina la Yesu kusema katika mioyo yao, na neno lako likabadilisha kile hakijakuwa kimebadilika tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na tuamini, mtu aseme amen, na ikiwezekana umpatie Yesu sadaka ya makofi, na mtu aniangalilie kama hii spika inafanya kazi ya mkono wangu wa kushoto, na Mungu atabarikiwa na atatukuzwa katika jina la Yesu. Message yenye nataka kuhubiri mchana wa siku ya leo, I think last week nilikuwa nimeanza kuhubiri the same message, na wakati nilihubiri kuna jinsi nilihubiri, lakini ningelipenda nikahubiri part 2. Na sana sana kama kuna kitu Biblia ilinizungumzia nikasikia sauti ya Mungu, ni sauti iliyokuja ikaninong'onezea, ikaniambia nenda ukatangazia watoto wangu na uwaambie ya kwamba God is able, ya kwamba Mungu anaweza. Na sijui ni nani natakiwa nimkumbushe, nimwambie ya kwamba Mungu anaweza. Sijui kwa nini amefika pahali akafikiri kana kwamba Mungu hajaweza, lakini mchana wa siku ya leo kanisa, nimetumwa hapa nije nitangaze ya kwamba our God is able. Hata kama shida na matatizo, hata kama magonjwa na mambo machafu yamewazingira watu kutoka kila kona, kuna sauti nasema mchana wa leo ya kwamba God is able. Kuna msichana na kijana na mzee pamoja na mama na mtoto ambaye anafaa kusikia maneno haya ya kwamba God is able, katika jina la Yesu Kristo. Kama basi Mungu anaweza, ninaomba akuwezanie, ninaomba akupiganie, ninaomba akuponye, kwa sababu Mungu ni muweza na anasema watoto wake wakumbushwe hivyo. Bible inasema Shadraka, Meshaki na Abednego wakati walikuwa wanatumikia Mungu wao, hawakumtumikia tu kwa sababu ni Mungu. Walitumikia Mungu wakijua nguvu alizoko nazo. Walimtumikia Mungu wakijua uwezo walioko nao. Walifanya kazi ya Mungu pasipo ujinga. Walikuwa watu na uko na ufahamu kamili ya kwamba ni nini Mungu anaweza akafanya. Na kuna mtu mchana wa siku ya leo ninakuombea ukuwe kama Shadraka, Meshaki na Abednego, akwamba wanatumikia Mungu wakijua kile anaweza akafanya. Wanatumikia Mungu sio kumjaribu, lakini wanajua kile Mungu ameahidi kitatimia. Mchana wa siku ya leo, hata kama Mungu anaweza kukawia, hata kama Mungu anaweza kuchelewa, Jehova kwa sababu ni muweza na kwa sababu tunaamini kile anaweza akafanya, kuna watu mtatoa ushuhuda, kuna watu mtasema kile Mungu amefanya. Kuna mtu atasema for sure, hata kama kulikuwa na moto mwingi, Jehova alikuwa pamoja na maisha yangu. Wale mnanisikiliza online na wale mko hapa kanisani, Mungu anataka tutambue uwezo alioko nao, na tukisha kuutambua tutaanza kuona Mungu katika maisha yetu. Ninatangaza Mungu muweza, anayetengeneza njia mahali hakuna njia, anayeinua maskini kutoka mavumbini, anamketisha na wafalme. Huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Baba yetu ambaye anashikilia dunia mzima na mkono wake. Bible inasema wakaitwa, wakaulizwa Shadraka, Meshaki na Abednego, kumetolewa amri ya kwamba watu wataabudu mfalme ama kile mfalme ameweka kiabudiwe. Kwa nini mkaabudu Mungu? Na mnajua hiyo spirit mpaka saa hii iko kila mahali. Watu wameambiwa wasiabudu, watu wameambiwa wasiende makanisani, lakini mchana wa siku ya leo tukiwa tumejawa na Roho Mtakatifu, tunataka kuface hii roho inayouliza.
Watu wanaendaga kanisani kwa nini? Inayokataza watu kwenda kutafuta Mungu. Tunakuambia kama unaosikia na uko na masikio, wewe roho ya Antichrist ambayo umeachiliwa dunia hii, tuko kanisani, wengine wako nyumbani, tunakukemea kwa jina la Yesu, tunakukemea kwa jina la Mungu, jina lililoko na uwezo kupita majina yote. Tunatangaza yeyote anayepigana na Injili mahali popote alipo, tunaachilia kifo. Injili haitazuiliwa, Injili haitazuiliwa. Wewe roho ya Antichrist, ondoka kwa kazi ya Mungu, ondokea kanisa la Jehova. Tumechoka na kukujaka peke yetu hapa, tumechoka kukujaka wachache. Tunafungua kile kimefungwa kwa sababu our God is able. Tunatangaza makanisa kurejelea kwa sababu Jehova ako na uwezo. Tunatangaza haki zetu kama kanisa la Jehova kupatikana because our God is able. Mungu kama Joshua alipokuomba jua likasimama, ukaonyeshana uwezo wako. Ninatangaza kwa ajili ya jua ya korona, kubali ikasimame, watoto wako washinde maadui wao, watoto wako washinde maadui wao katika jina la Yesu Kristo. Kutoka kila kona inayotoka upepo dunia hii, wachilia malaika wa vita Jehova, wachilia malaika wa kupigana, wachilia malaika wa kupigana, ndio watoto wako wa Israeli watoke nchi ya Misri. Uliua kila firstborn, ulimaliza watoto wote wa Farao, ulimaliza jeshi ya Farao. Ninaomba usiku wa leo, Jehova uishivyo milele, kama ni wengine itabidi utuondolee, kubali tu waondoke. Kila uzia anayepigana na kazi yako, wacha ajue uko na uwezo, wacha ajue uko na uwezo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba uishie milele, itajulikanaje wewe ni Mungu kama watu hawataona uwezo wako, kama kanisa halitaonyeshana nguvu, kama tukisema haitatendeka, utajulikanaje upo? Wakati wahubiri wanadharauliwa kiwango hii, wakati watu wanapigana na kazi yako. Arise, O Lord, and scatter our enemies. Arise, O Lord, and scatter our enemies. Arise, O Lord, and scatter our enemies. In the mighty name of Jesus. Inuka Mungu ishie milele, pigana na adui wa kazi yako, uonyeshane mkono wako mwenye nguvu. Ulipokuja siku ile Shadraka, Meshaki na Abednego, hata kama walikuwa watu wachache, Jehova ukaonyeshana nguvu zako. Kuna watu wanaonisikiliza Jehova, na wamekuja uonyeshane nguvu zako, wako online wanagojea wasikie mkono wako maishani mwao. Ninakuomba kama navyohubiri, mkono wako uanze kugusa maisha yetu, mkono wako uanze kugusa maisha yetu, mkono wako uanze kugusa biashara zetu, mkono wako uguze kila nafsi iliyokuja katika maisha yake kuja kusikia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ugonjwa ya macho, ninakukemea kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa ya macho, ninakuinukia kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu unafanya kazi, wapendwa. Watu mahali popote mlipo, kubalieni Mungu awafanyie kazi. Amesema ako na uwezo wa kufanya kile hamwezi mkafanya. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Ninakushukuru Mungu ishie milele kwa sababu ya kile kinafanyika ibada ya leo, maisha yanayoguswa neno lako siku ya leo, watu unaobadilishia hali, watu wanaopata mwamko mpya, watu watakaoimba wimbo mpya, watu watakaoponywa na wewe, watu watakaoajiriwa kwa haya majira, watu watakaoolewa kwa haya majira, watu watakaoa kwa haya majira, watu watakaoinuliwa kwa haya majira. Wachilia uwezo wako na nguvu zako. Hatutambui korona, tunakutambua wewe peke yako. Hatutambui mashida, Jehova ni wewe tunatambua. Hatutambui serikali, wewe ndiye tunayetambua. Mkono wako wa heri njema ushuke juu ya maisha yetu, ushuke.
Juu ya nyumba zetu, ushuke juu ya biashara zetu. Tumechoka kukaa kwa nyumba, tumechoka kukaa tukiwa na uoga. Si wewe unasema waoga wote wataenda jehanamu? Jehova, kila roho ya uoga iliyomwagwa dunia hii, tunatangaza nyundo ibomoe kila uoga uliowekwa katika ulimwengu huu. Watu wanagojeka kwa uoga, watu wamepoteza ndoa kwa uoga, watu wamefunga biashara kwa uoga. Wewe challenge ya uoga, tunakukemea kwa jina la Yesu. Hauna nafasi maishani mwetu, hauna nafasi kwa kazi ya Mungu. Umeshindwa milele, umeshindwa mfululizo katika jina la Yesu. Our God is able. Our God is able. Mungu wetu ako na uwezo wa kufanya haya yote. Hallelujah. Father, we give you praise. Ninakushukuru mchana wa leo kwa sababu kuna watu unafanya upya maisha yao, kwa sababu kuna watu unapatia mwelekea. Wakati nilikokuwa chini sana, wakati kila mtu akinyoosha vidole aonyeshane ishara ya umaskini, na si ni wewe ukanichukua, si ni wewe ukanitengeneza, si ni wewe ukanifanya mhubiri. Basi kubali yale naomba leo kwa ajili ya watoto wako hawa yakawatendekea kwa jina la Yesu. Baba, wacha mwanzo mpya upatikane, wacha chanzo mpya kipatikane, wacha mateso yafike mwisho, wacha mahangaiko yafike mwisho. Kubali maugonjwa zifike mwisho, kubali kutoolewa kufike mwisho, hata kutooa, kutoendelea. Wewe roho ya kutoendelea, ninakuchukia mchana wa leo. Ondoa mikono yako michafu katika maisha ya watu wa Mungu. Wewe roho ya madharau uliyeingilia maisha yao, ninakulaani, ninakulaani. Kauka kwa mizizi yako, kauka kwa mizizi yako. Our God is able, our God is able. Mungu wetu ako na uwezo. Ora kabagandobosaka. Mungu wetu atatenda, Mungu wetu atafanya, Mungu wetu anashughulika, Mungu wetu anagusa, Mungu wetu anarejesha, Mungu wetu anatenda zaidi ya mafikiria yetu. Rimagana babushakayanda. Shadraka, Meshaki na Abednego wakajua Mungu wao kuna uwezo wa aina gani, na Biblia inasema wakaenda mbele za mfalme wakamwambia, wewe mfalme, utaishi na utaona Mungu wetu akitupigania. Kuna mtu ninakuombea mchana wa leo, utakapofungua macho yako ukauone mkono wa Bwana, ukaone Mungu akikushindania, ukaone Mungu akikutetea, ukaona Mungu akikupanguza machozi, ukaona Mungu akikuondolea laana, ukaone kila nira zikivunjika vunjika. Pokeeni kwa jina la Yesu. Receive your freedom today in the mighty name of Jesus. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu anatafuta watu kama hao, watu ambao hawayuko tayari kufanya mambo kwa sababu inafanywa, watu ambao wako tayari kusema no, kile kimekuwa kinaendelea, enough is enough. Imefika mahali tumechoka kushindana na mabarakoa, inafika mahali tunachoka. Jehova utusaidie, hata kama ulituambia tuvae vizuri tukashindwa, sasa tunavaa mabarakoa. Tunaomba msamaha kwako Ngai, twahoya tuiguĩre tha. Kuna mahali tulifanya kinyume na mapenzi yako kwa sababu ya wanadamu wetu, lakini kwa huruma zako tunaomba utusamehe, tunanyenyekea utusamehe, tuoshe na damu ya mwanao kondoo, ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Wasamehe wanaume, wasamehe wanawake pamoja na watoto wao. Tunaomba hurumie Kenya, tunaomba hurumie Kenya, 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 tuanguke mikononi mwa huruma za Jehova. Tunaomba hurumie Afrika. Wewe Afrika, kubali kuanguka mikononi mwa Bwana. Jehova, onea ulimwengu huruma. Watu wamekufa wengi, watu wamehangaika wengi. Mkono wako uko na uwezo wa kuokoa, na wako Mungu kuna uwezo wa kuokoa. Anza kuokoa watu wako. Wengine ndoa zao usipookoa ni kuisha zinaisha.
Wengine biashara zao zinaisha. Achilia mkono wako wa kuokoa, uanze kuokoa watu wako. Watumishi wako wamefunga makanisa, wengine wako na mabiza za makanisa horo zile, wengine ni nyumba zao, wanaulizwa Mungu wao yuko wapi? Baba, kubali kusimama, utawanye maadui wa Injili. Kumbuka wahubiri wote, kumbuka wanasiasa wale wako nchi ya Kenya, wale wanaongeaga kila siku kinyume. Tunasema Baba uishie milele, nchi ya Kenya inahitaji msaada wako. Kubali kutuhurumia na ukubali kutusamehe katika jina la Yesu. Umesema nije nitangaze uko na uwezo. Tungelipenda kuona uwezo wako katika maisha yetu. Tungelipenda kuona uwezo wako katika maisha yetu, hata katika kazi yako Mungu. Tunataka kuona uwezo wako. Watu wamefika mwisho, watu wengi wako na depression kwa sababu ya yale mambo yako duniani, lakini kwa sababu umesema uko na uwezo, wacha uwezo wako uanze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Oh, kuna watu Mungu anatafuta wapendwa, watu ambao watatambua uwezo wa Mungu na watu ambao hawataenda kama vile dunia inaenda, watasimama na Mungu mpaka mwisho. God is not looking for members. God is looking for workers. God is not interested na membership ya kanisa. Sahi hawako. Mungu anatafuta wafanya kazi. Na kuna watu kama mtafunguka macho ya masikio ya kiroho, mjue majira haya tuliyoko nayo, Mungu amefika mahali anasema yule anataka kuokoka aokoke, yule anasikia kutookoka akae. Mungu hana masaa ya kupoteza. Ninainua watendakazi katika nyumba ya Mungu, ninainua Wakristo halisi, watu ambao watabeba utukufu wa kanisa la mwisho, Wakristo ambao hawatajichanganya, Wakristo ambao watasimama kwa ahadi za Jehova. Mahali kuna makosa wanasema ni makosa, mahali kunafaa kuinukiwa wanainukia bila huruma, mahali kunahitaji kutendwa watatenda kwa mioyo yao. Jehova uishie milele. Kanisa zinaporudi, tuinulie wafanyakazi, watenda kazi, watu wanaweza simama wafanye kazi yako bila ya kuangaliana, bila ya kutizamana, watu ambao hawatachoka, watu ambao ukiwaaminia pesa watakuwa waaminifu kutumika, watu ambao ukiwaaminia maombi wataombea kazi yako, wahubiri ambao ukiwaweka mafuta yako juu yao wataitumia kwa utukufu wako. Tuinulie kizazi, tuinulie watu watakaokuwa na uwezo wako. In the name of Jesus. Ni nyakati ambazo kuna watu wanabaki na kuna watu wanachukuliwa. Mungu alisema muache zikue pamoja, ngano na thawani. Kasema zote grain and wheat, zikaamua zikue zote pamoja, lakini Mungu anasema muda umefika, anazichagua yeye mwenyewe. Najua hii ni ngano na hii si ngano, hii ni original na hii ni fake. How I pray for you, hautakuwa fake mikononi mwa Mungu. Ukristo fake, Ukristiano fake, wapendwa fake, marafiki fake, kila kitu fake. Roho ya fakeness ituondokee kwa kazi ya Mungu. Watu ambao wanakujaga na bahasha wanaweka shilingi 200 na Mungu aliwabariki na 200,000, wanakuja kukufuru Mungu kwa madhabahu. Jehova, ninaitisha uwezo uliokuwa siku za Petro, wakati watu walipiga laini, walipocheza na madhabahu, moto wako ukaua, Roho Mtakatifu akaua. Ninaomba hizo nguvu katika madhabahu haya. Yeyote anayetazama, yeyote anayepiga kidole kinyume na kazi yako, usiwaache hivyo, usiwaache hivyo. Tunakataa kuwa Wakristo wa kukufuru jina lako. Tupatie hizo nguvu za kusimama kama akina Shadrach, Meshach and Abednego.
In the name of Jesus.
Ninaongea mambo ambayo sijui yananitoka wapi, lakini I tell you the truth. Kanisa ambalo linarudi, yeyote anacheza na haya madhabahu, hata yale mengine inaitanishwa na Mungu, mtaanza kusikia.
Watu walikufa kanisani. Mungu amechoka na watu kujichanganya na kuja hapa kupretenda ya kwamba wako kazini mwake. Wewe roho ya kupretenda, tunakuinukia leo. Tunatangaza kanisa la Yehova, tunatangaza kama ishivyo milele ya kwamba madhabahu yatajawa na moto, madhabahu yatajawa na moto, wagonjwa watapona, viwete watatembea, vipofu wataona, miujiza itatendeka, kwa sababu ni siku za mwisho. Na mwenye masikio asikie kile Roho anasema. Watu wamelilia Mungu sana hapa. Mungu utakaponibariki nitafanya hivi. Watu walibeba Mungu kama ni mtoto, na Mungu anataka kanisa li understand ya kwamba akomejawa na uwezo. Ngai oragaga andũ thibitarĩ na akoragĩra andũ kwao. Ngai arauga rĩu kuma haha tũrĩ, yeyote atajaribu kuthubutu tu anacheza na mafuta ya Mungu, mtasikia vifo kanisani. Wacha hivyo, wanatuambia watu wawekwe mita sijui ngapi. Wanataka kutuonyesha kama kifo iko kanisani. Mtu anaweza kuenda biashara na asikufe. Mtu anaweza ingia basi na asigojeke. Wanataka kusema kanisa ndio kuna kifo. Wacheni niwaambie, hiyo roho mmealika Kenya, hiyo roho mnaalika ulimwengu, ni sawasawa. Mungu hana shida, lakini vile mmemuonyesha mnaogopa watu kufa kanisani, na yeye amemaanisha wale wako na uwezo mwingi sana wakuje wafanye daring ya kucheza na Mungu tuone hiyo kifo mlikuwa mnasema msikuje kanisani wapate. Cheza na madhabahu, takuwa unachukuliwa kama siku za Anania na unaenda unazikwa, na hiyo inasahaulika. Ngai nĩanogete. Mungu amefika mahali amechoka na watu wengine. Mungu amefika kuona watu vile wanafanya, wanajifanya wameokoka na hawajaokoka. Watu wako na haja sana na mali ya Mungu, lakini hawana masaa ya Mungu. Ni kwa nini Mungu anakubariki? Ni kwa nini Mungu anakufungulia milango alafu unafikiri ni kitu ya kawaida? Unajua ni watu wangapi wamegonjeka? Unajua saa hii tukiwa hapa kuna mtu ako ndani ya ambulance inaenda ikipiga mayowe, wajaribu kudharau moyo wake. Oh my God, nimekataa kuchezea Mungu. Oi Mungu, kama nilikuwa na mchezo, nisaidie uondoke leo, nisaidie uondoke leo kwa ajili ya ghadhabu yako. Kumbuka huruma zako, kumbuka huruma zako, kumbuka huruma zako. Walimchukua Shadrach, Meshach na Abednego, wakafunga mikono na miguu, wakaenda wakatupa kwa moto. Oh my God, hakuna kitu kimefanyika dunia hii kama watu kukufuru Mungu na kuona it's okay, na kuona iko sawa, na kuona ni sawa sawa. Mungu anasema sio sawa, na kuna watu Mungu hata waacha, hata wakijificha wapi. Mnaweza mchukue pesa ya umma, mkule vile mnataka, muwekee familia zenu, mfanye vile vyote mtataka, lakini Mungu anasema hamtaenda muishi kabla hajaleta judgment. Viongozi wa Kenya hii hamutaenda mumalizie kabla Mungu hajaleta judgment. Hii ni kazi ya Mungu, mnapiga kama mpira, mnatuitia Kamiti, mnatuitia Matiang'i, mnatuitia nani? Tukienda pande hii tunatumwa hii, tukienda hii tunatumwa ile. Ngojeeni tu pole pole, malaika wa Bwana wa vita ameachiliwa, malaika wa Bwana wa moto ameachiliwa. Sijui nani atawaokoa na mkono wa Jehova, sijui nani atawaokoa wakati mmecheza na Mungu kiwango hii. Mungu hatakubali tena, na anasema mwenye dhambi hataenda aishi kabla hajakuwa punished. Serikali ilichukua watumishi wa Mungu ikawaweka kwa moto. Juzi niliona CS anasimama mbele ya cameras, mbele ya taifa mzima na dunia, anasema tunaomba kanisa lifunguliwe kwa sababu ya time. Lakini ningekuuliza wewe CS, tangia ufunge kanisa tuko miezi 4, hatujaletewa chakula na serikali, hatujaletewa unga ya bure, hatujaletewa matibabu ya bure, hatujawaitiza renta, na kazi ya Mungu inaendelea. Kama hii maneno haitatubwa, hamutaitubu Kenya, itakuraga serikali, itawatafuta usiku na mchana. Biblia inasema.
Touch not my anointed. Usijaribu kugusa aliyepakwa mafuta na Mungu. Wakenya lazima mtaripenta. Mafuta ya Mungu yameguswa, mafuta ya Mungu yameguswa, na Jehova amesimama, anataka kuonyeshana uwezo wake. Mafuta ya Mungu yameguswa Kenya, mafuta ya Mungu yameguswa ulimwengu.
Mungu amesimama kwa ajili ya kanisa. So kuna mambo watu wanaogopa ugonjwa na hawamuogopi Mungu. Ndio sababu mnaogopa corona, mnafunga kanisa na mnafunga kanisa na mnafunga kabisa, lakini hizi vitu zingine mtafungua. Huyo Mungu ambaye hamuogopi, mtamuogopa very soon.
Mtamuogopa, mtamuogopa. I can guarantee you for sure, Kenya hatutaogopa tena ukimwi, hatutaogopa kansa, hatutaogopa kukufa. Watu wengine ndio mtaanza mbio, kwa sababu tutamuogopa Mungu pekee. Nitamuogopa Mungu pekee. Niko tayari kumuogopa Mungu kwa sababu ya ukuu uzuri wake. Oh my Father, I don't know kama kuna mtu alichomeka usiku wa leo na unanitazama na ulichomeka kiwango uko na kidonda kwenye uso wako pande hii, mkono wako wa left, ninaona kuna mtu amechomeka vibaya. Kama unaniangalia na unanisikiliza, tafadhali utani inbox message, kwa sababu Mungu atakuponya. Kuna watu katika ibada ya leo inahitaji mwambie Mungu tunaripenta, tunataka ushirika mpya, tunataka ushirika mpya, tunataka ushirika mpya, kwa sababu Mungu
amefika mahali amesema hata umpembeleza Farao, ataonyeshana mkono wake. Musa ameenda sana Misri, naenda anaambia Farao, wachilie watu wa Mungu waende. Anasema hawaendi. Musa anakuja siku nyingine, wachilie watu wa Mungu waende. Anasema hakuna kitu kama hiyo. Amekataa na watu wa Mungu, amekataa na wao. Mungu ameambia Musa, sasa ondoka, nimeachilia malaika wa kifo, kila firstborn kwao atakufa na watu wangu watatoka. Kanisa la Mungu likuwe tayari, tutaingia kwa majira mapya kwa jina la Yesu. I don't know watu wanaweza chukua maneno haya na kilo ngapi, hata kama sijafikisha kilo 100, maneno naongea hapa yako na zaidi ya hizo kilo.
Kuna watu jiwekeni tayari, kanisa linaingia kwa mambo mapya,
na Mungu hatatembea na everybody. Mungu anasema atajichagulia ni akina nani atatembea na wao, na Roho wa Mungu akimaliza hii kazi inakuja, ataongoza kanisa turudi mbinguni. Kanisa la Yesu liko karibu kunyakuliwa. Kwa sababu ya hiyo tumeanza kupitia persecution, tumeanza kupitia shida, kwa sababu tunaandaliwa kunyakuliwa. Wewe utanyakuliwa ukiwa wapi? Utamake kunyakuliwa ama wewe ni Mkristo ambaye kila siku ya maisha yako unaishi maisha ya kumkufuru Mungu na unafikiri unaenda mbinguni? Mbinguni ni mbali sana kama hautakaa vile Mungu anasema. Hey, hata kama niwe pastor, hiyo injili ni kali sana kuhubiria watu, but I thank God kwa sababu ukweli utatuweka uhuru. Wakamshika Shadrach, Meshach na Abednego. Bible inasema wakapelekwa, walipoenda wakatupwa kwa moto. Mungu hakukubali moto ukaua Shadrach, Meshach na Abednego. Na Mungu anasema kanisa lake halitaondolewa na huu moto umeakishwa, lakini huu moto utaondoa wale watu walitupa Shadrach, Meshach na Abednego kwa moto. Walipoenda kukaribia kuwatupa, Bible inasema zile flames of fire zilipiga hawa maaskari na wakakufa. Na mfalme siku nyingine akaangalia, hapa naongea mfalme alipoangalia akaona, hata kama nimesema hawa watu watupwe kwa moto, Mungu wao ameanza kuonekana ndani ya moto. Na Kenya, kabla Mungu aanze kuonekana kwa moto, kubalini muachilie kazi ya Mungu, mkubali kuachilia madhabahu, mkubali kuachilia kazi ya Mungu, mkubali kuachilia watumishi wa Mungu. Otherwise Mungu atajitokeza kwa moto. Mungu atajitokeza, na kuna watu watalia kilio ambao haitakuwa na mwisho. Mungu atajitokeza kwa sababu Mungu anasema mafuta yake yameguswa Kenya, mafuta yake yameguswa ulimwengu mzima, na Mungu atapigania mafuta yake. Nasikia Roho wa Mungu yuko hapa, na kuna watu inabidi tutarepent. Kuna watu mahali popote ulipo, hata wale mko nyumbani, mpigie Mungu magoti. Unaweza ukamwambia Mungu, unapozuru Mungu usinipite, kwa sababu kile kinakenda kukuja sio kitu cha mchezo. Mambo yasiyo ya kawaida yataanza kufanyika. Oh, kuna watu moto utaanza kuwachoma na kia kubwa, lakini Mungu anasema kwa wale watu ambao mtakuwa right na Yeye wale watakuwa watakatifu na Mungu. Anasema kwamba moto hautawateketeza, moto wa Mungu hautawachoma. Roho wa Mungu, tunaomba huruma. Saa zingine sisi ni wanadamu, haikufanyika vile Mungu alitaka ifanyike, haikutendeka Mungu alivyokuwa amesema tufanye. Oh, tulienda kinyume na mapenzi ya Mungu, tulitenda kama vile hakutaka itendwe. Baba, tumekuja mbele zako mchana wa leo, tunakulilia huruma, tunakulilia huruma Jehova. Oi Bwana, nitwaomba tuiweleza, tunaomba huruma zako, tunaomba huruma zako Mungu. Wakenya wamegusa mafuta yako, wanasiasa wamegusa mafuta yako, mikutano yao inaendelea, mambo yao yanaendelea, kazi yako wakaisimamisha. Tunaomba huruma Jehova, naomba huruma.
Tunaomba huruma Jehova. Tunakulilia huruma Mungu. Kutembea kama upendavyo. Tunaomba huruma zako. Tunaomba utuhurumie.
Nataka ushirika na wewe,
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Oh, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika
na wewe.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mwingi.
Lowali na maithori kerere na ngoro iria ciagĩte wĩhokeku no wakie kwambata. Cheza bila beat. Lowali na maithori kerere na ngoro iria ciagĩte wĩhokeku no wakie kwambata. Njũthĩrĩrie kabiũ karathimo rũngaro wa ngoro ciayangeru no wakie kwambata. Matuko maithirĩro nĩ maya tũrĩ namo, mũndũ mũũgĩ nĩamenye no wakie kwambata. Matuko maithirĩro no maya tũrĩ namo, mũndũ mũũgĩ nĩamenye no wakie kwambata. Na maithori kerere na ngoro iria ciagĩte wĩhokeku no wakie kwambata. Baba mwema na mwenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa siku ya leo ninakushukuru kwa sababu ya kunitumia kulileta neno lako katika maisha yetu. Hakika Mungu, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Hakika Jehova Shalom, mwenye amani na huruma zote, hatukufanya ulivyotamani tufanye, tulienda kinyume na mapenzi yako. Mchana wa leo tunakulilia kama watoto wako, katika ghadhabu yako ukumbuke huruma zako. Kuna watu wanasema kuanzia leo watakurudia, wengine kuanzia leo wanasema wataanza kusimama. Tusaidie tusiishi maisha Hatutasukumwa kutenda kazi yako Baba, tutaitenda kutoka kwa mioyo yetu. Tusaidie kama watoto wako, na wasaidie walionisikiliza na kunitazama nyumbani, hata walioko hapa kanisani. We surrender our lives to you. Tunajipeana kwako, tumesalimisha maisha yetu kwako, kama vile mwizi huwanga anajisalimisha kwa polisi aokolewe. Tuko kwako Mungu, tunasema tumekuwa wakora, tumekuwa watu wabaya, tumekuwa watenda dhambi, tulikuwa watu wamepotea, lakini tumekubali kurudi kwako. Kubali kutupokea, kubali kutufanya upya, kubali majina yetu yapatikane kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Tunapokutolea sadaka zetu mchana wa leo, na bariki sadaka zetu Mungu, na bariki mafungo ya 10 ya siku ya leo. Yeyote anakwenda kutoa mali yake kwa sababu ya kufanya hii kazi tunayoifanya yako Jehova, maisha yake yakabarikiwe kama neno lako linavyosema, kubarikiwa ni mikono huanga inatoa. Naomba mikono hii ikatabarikiwe, mikazi ya mikono yao ikabarikiwe.